Dada, hebu subiri kwanza. Mbona unanivuta mkono tu, tunakwenda wapi? Tumewacha watu kwenye msiba kule.
Ni sawa kaka, lakini nimekuita hapa tuzungumze kwa ajili ya mchango wa huu msiba.
Msiba ni msiba upi?
Sio msiba wa kaka, msiba upi kule nimekutoa kwa sababu ya hii mambo. Tuta tuzungumze, sisi ndo wakubwa huku kaka.
Wewe sikiliza bana, nikwambie sawa, ni sisi wakubwa. Lakini kwenye msiba wa kaka ndio tuchange sisi mchango.
Eh, sasa unataka nani achange?
Wewe sikiliza, kaka yetu alikuwa anajiweza. Na mara ya mwisho juzi, nisikilize, kabla marehemu kumkuta, juzi kaenda kutoa benki milioni 30.
Ah ah, kaka hapana.
Ziko wapi? Leo hii tumchangishe sisi hatuna hata mia, leo tuchange michango wakati marehemu anaweza kujizika yeye mwenyewe. Nisikilize, la muhimu wewe hujui. Tumuite mke wake hapa ambaye ni marehemu, aje hapa atuambie kwamba mara ya mwisho kaka yetu katoa milioni 30 benki, ziko wapi? Maisha yenyewe shida, leo tuchangishe eti 200 300 nia na mazumuni tumzika kaka yetu.
Kaka.
Kaka yetu anajizika wenyewe. Mtaa wote unajua kama kaka yetu anajiweza. Leo hii tuchangishane. Maisha magumu dada.
Kaka, sikia nikwambie unachokiongea si sahihi.
Kwa nini?
Kumbuka huyu ndio mjane aliyeachwa. Kaka ameacha watoto wengi.
Eh.
Unataka wale watoto walelewe na nani?
Ili
Hizo pesa alizoziacha ndo kwa ajili ya huyu mjane na wale watoto.
ziko wapi?
Sisi tuna wajibu wetu sisi kama sisi kumchangia kaka yetu.
Ili
Tunamuonea huyu mwanamke, au sio utu kaka?
we nini bwana? Utu wa nini bwana wewe?
Sio vizuri kaka, huu sio utu. Huyu mama kwanza yuko kwenye majani. Ilibidi sisi kama ndugu wa mtoto tumuonee huruma.
Nisikilize bwana, mimi sichangii pesa wala sina pesa yote ya kuchangia. Kaka yangu mimi najua naweza kujizika yeye mwenyewe kwa sababu pesa anazo. Kama huo so, nisikilize bwana, kama sio utu ungenikuta mikumi mbuga za wanyama.
Kaka, huo sio utu. Kaka, lakini unakosea, subiri tuyajenge.
Sitaki bwana.
Ah.